Afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam, Haji Sunday Manara amemvaa mtangazaji mkongwe wa vipindi vya michezo kutokea Wasafi FM na Wasafi TV, Maulid Baraka wa Kitenge, baada ya kuchapisha taarifa ambayo ameichapisha kwa kuitafsiri kutokea mtandao wa Sports Africa Today, ambayo ilikuwa inaeleza juu ya mshambuliaji wa klabu ya Simba raia wa Ghana Bernard Morrison huenda akaachana na klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu baada ya kutokuwepo maelewano mazuri baina yake na kocha wa klabu ya Simba Didier Gomes. Morrison ambaye amekosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba tangu ujio wa kocha Gomes, inaeleza kuwa alikorofishana na kocha huyo Mfaransa baada ya kukataa kujumuishwa katika kikosi cha Simba kilichoipatia ushindi bao 3-0 dhidi ya African Lyon katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, hii taarifa tuliwahi kuiripoti hapa hapa kwenye YouTube. Sasa Haji Manara ame screenshot hiyo taarifa ambayo Maulid alikuwa ameichapisha kwenye Instagram account yake na akaenda kuichapisha pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, akionekana kama kutokukubaliana kimtazamo na Maulid Kitenge kuhusiana na mawazo ambayo alikuwa ameyatoa. Haji Manara ameandika, tumekuvumilia mara nyingi sana, lakini kwa sasa uvumilivu umetushinda. Kwa nini kila siku ni wewe tu kuiongopea Simba mambo ya uongo? Unaitumia mara kadhaa Wasafi FM kuelezea migogoro hewa kuhusu Simba na kutaka kuichafua klabu yetu kwa maslahi yako binafsi. Umekuwa ukifanya hivyo katika wall zako. Utadhani Wasafi ni redio yako binafsi. Simba haitaki iandikwe na kutangazwa kwa mazuri tu. Waandishi na watangazaji wana haki ya kutukosea kwa mabaya pia kama tumefanya, lakini haitavumilia tena stori za uongo na kutunga ambazo hazina source na zimejaa uzushi. Ndugu yangu Diamond Platnumz, Haji Manara akamtagi, ongea naye huyu mtu wako, tulio nje tunaonana na tunaona anasema hana nia njema na ustawi wa uwekezaji uliofanywa. Nadhani nia yake ni kuona Wasafi FM inakuwa na ugomvi na wanasimba, na mimi sitakubali kazi niliyopewa na klabu hii ichafuliwe na mtu huyo huyo kila siku, vinginevyo labda anataka wanasimba waisuse kuisikiliza redio hii, kitu ambacho mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukisema, ukizingatia mahusiano yangu binafsi na wewe. Bati akiendelea kututangazia uongo na kuandika uongo juu yetu na wachezaji wetu, zipo hatua mahususi tutazichukua. Simba ni klabu kubwa mno, haiwezi kumwogopa mtu mmoja kwa chuki zake binafsi kutuchafulia kila siku. Nipo hapa kuisemea klabu hii na kuitetea kwa nguvu zangu zote hadi pale ukomo wangu utakapotimia. Haji anaendelea kuandika, anasema, na katika kipindi changu mimi kama hedi wa idara ya habari na mawasiliano kwenye klabu hii, sitakubali stori za upumbavu na za uongo dhidi yetu kwa sababu yeyote ile. Narudia tena ili nasema likijirudia la uongo uongo, iwe kwa wachezaji, makocha au viongozi na hata timu, kuna hatua mahususi tutazichukua. Nani miongoni mwetu atakayekubali taasisi anayoiongoza ichafuliwe? Wanasimba, hii ngoma kwanza niachieni mimi, labda huyu mtu hayajua how Simba is big. Anasema kaona tunapata matokeo kila mahali na akaona Simba imetulia, anaanzisha uongo wake. Safari hii ni naye na akibisha aendelee. Yes, hiyo ni moja kati ya stories ambazo zimezungumzwa katika siku ya leo, lakini hii ni taarifa ambayo of course Haji Manara ameweza kuichapisha kwenye Instagram yake. Sasa baada ya Haji kuweza kuchapisha hiyo taarifa, Maulid Baraka Kitenge akaja akamjibu kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram baada ya Manara kuweza kuchapisha hiyo taarifa, ambapo Kitenge anasema, nisikilizeni niwaambie, nina miaka 20 kwenye taaluma hii, hivyo siumbishwi na mtu yoyote sababu ya huruma kwenye jamii. Popote ninaposimama najivunia maisha na ufanisi kwenye kazi yangu. Siogopi wafitini wala simhofii mtu katika hili, na nitasimamia ukweli. Nataka nitoe elimu kwenye jambo moja, kutoa habari ndiyo kazi yangu, na hii nina uhakika nayo. Kuna kijana mmoja na roho mbaya sana na anatamani watu wote duniani washuke wawe chini yake. Haiwezekani kwa mtu anayeitwa Maulid Kitenge. Hii inatokana na kukosa taaluma ya msingi, ufanyaji kazi inapelekea kujipendekeza kwa wanaochanganisha watu. Kama unataka utajiri, muombe Mungu, sio kuwa ombaomba kwa matajiri na kusema watu vibaya. Fitna ina mwisho, mwisho wake mbaya. Kwangu mimi ni huyu mtu asiyejielewa na nitaendelea kufanya kazi kulinda heshima yangu.
Kitenge anasema tena muda mwingine anatumia kuwasema watu na kutaka kuwahujumu na taasisi wanazofanyia kazi. Hili haliwezekani kwani hatupo tulipo. Nasema tena, kujipendekeza kunawafanya watu wa aina hii kuwa na roho za uoga pindi ukweli unapoongewa. Mimi ni chumvi. Yes, ameandika Maulid Baraka wa Kitenge kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa baada ya yeye kuandika hiyo taarifa, Haji Manara amekuja amemjibu Maulid Kitenge kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Anasema, narudia kukuonya, kama wewe kidume kweli, andika au tangaza chochote cha uongo dhidi ya Simba, hiyo kwa mchezaji, makocha au kiongozi yoyote yule, ndio utajua Simba na Bugatti tunafananaje. Umeambiwa acha uzushi wa kutuongopea kila siku unatafuta huruma ya kihayawani. Hoja ni wewe kuzusha uongo redioni au mitandaoni kila siku. Anasema unaenda kuongelea habari za baba yangu. Wanasimba ni wahakikishia huyu mtu hatarudia maisha kuisema hii club. Kesi yangu tushaifunga kwa sasa, tungoje kama atathubutu kunyoosha kidole chake cha kati juu. Simba haizuii mtu au mwandishi kuikosoa au kuisema vibaya pale inapokosea. Anasema Manara, tunachokataa sisi ni taarifa za uongo na za uongozi na uzushi, hususan zenye logo na lengo ovu la kuharibia image yetu. Hii naipa, anasema na hapa tutaichukua hatua na tumechoka pengine kufanyiwa tambala deki na mtu huyo huyo kisa maslahi yake. Kama haitoshi bana, Haji akaja akamjibu tena Maulid Kitenge. Anasema nilikuwa sitaki kuongelea mambo binafsi cause ninayo hoja mahususi, na hoja yangu tuache kutunga uongo dhidi ya Simba kwa kutumia redio ya watu. Lijibiwe hii hoja tu. Je, unasingiziwa? Nikileta mambo binafsi itabidi tuje na hoja kamili. Mimi na wewe umewafitini hadi wenzio katika redio, nani ana roho mbaya? Kote ulipotoka umeacha majungu na kuzusha umama, au niwaambie Watanzania kuhusu irizi yako uliyodondosha studio na ikakuondoa redioani? Unafanya kazi na wenzio ofisi moja, uongei nao kisa wamemwita Haji Wasafi bro, au niseme kuhusu Balgen Abdul. Hiyo ni utajiri, naona ni hasadi zako. West tajiri yako yupo Marekani, mimi tajiri yangu Mungu bro. Please turejee katika hoja, achana na vioja, nikija huko utahama Instagram. Haji anasema very simple, hoja hii Simba imechokwa kuzushiwa na wewe kila siku, na nimekuambia kama una ubavu jaribu tena ili uone nguvu ya mai. Akirudi tena nistueni nije kufunga kazi kisha tugawane mbawa. Ameandika Haji Manara kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Sasa baada ya machapisho haya yote mawili kutokea kwa Haji na Kitenge, hakuna latest post ambayo Kitenge amekuja kuizungumza tena zaidi ya kukaa kimya na ameshindwa kuweza kutoa posti yoyote. Lakini kuna kitu ambacho hakiko sawa hapa kinaonekana, na katika kudhihirisha hili kwa ambao unaendelea kutufuatilia kwa sasa, naweza nikasema Manara inawezekana pia akawa ana upande wake sahihi na Kitenge akawa upande wake ni sahihi. Ukiwa unashindana, wanasema kwenye masuala ya kutafuta haki inabidi uwe na wigo mpana zaidi wa kuweza kutambua katika mazingira fulani, si ndio? Ndivyo unavyoweza kusema. Maana baada ya Manara kuacha asemwe na aponde Yanga anavyotaka, sasa inaonekana kama wengine wanatafsiri kama anajimaliza mwenyewe. Tulikuwa tunatafuta nani anayechochea uhasama wa mpira wa Tanzania. Sasa hadharani anaonekana kabisa Manara anaweza kaa pia amejaribu kukaa kwenye eneo hili. Kwa mfano maneno yake, mashabiki wa Simba waisuse Wasafi FM kwa sababu mfanyakazi wake anaizushia Simba. Binafsi unautizama kama uhamasishaji na uhasama, maana kama ndio hivyo inabidi mashabiki wa Yanga pia wasitumie chochote kutoka kwa Mohamed Dewji Mo kutokana na kero za Manara. Kuna muda mpaka Mo alikuwa anatumia neno utopolo kuisema Yanga, lakini sijawahi kusikia Young Africans uongozi wakihamasisha kususia bidhaa zake. Anachokifanya Haji ni kuonyesha kuwa yeye amejaribu kubase katika upande wake na anataka kuvunja amani na upendo wa Tanzania kupitia michezo. Tanzania utakuta baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba Simba, lakini wapangaji wote ni Yanga. Sasa kwa nini yeye anaenda mbali na kutaka kuvunja huu ushirikiano? Kama kweli Kitenge kakosea, si angedili naye kuliko kuhamishia watu waisuse bidhaa fulani. Manara afike kipindi ajitambue. Wote tunajua na tumeona Diamond ni shabiki wa Simba na kaimba wimbo wa kejeli kwa Yanga. Mbona sijasikia mashabiki wake ambao wanashabikia Yanga of course hawajamuhama au wanahama kwa Diamond kwa sababu ameisema Yanga. Nafikiri huu ni muda mwafaka wa viongozi wa nchi kuchukua hatua ya juu zaidi kwa watu wa namna hii, maana michezo, siasa ni dini, ni vitu ambavyo vinaweza kuigawa na kuiunganisha jamii. Sasa Manara anaonekana kuweza kutugawa katika hiki ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine, na ambacho Manara anatakiwa kukijua, nafikiri inabidi afahamu katika baadhi ya maeneo. Eneo la kwanza ambalo Manara anatakiwa alifahamu yeye, unajua wanasema magazeti makubwa barani Ulaya kama The Sun, Daily Mirror, hata Sky Sport pia huandika habari mbalimbali kuhusu wachezaji na klabu zao. Nyingine huwa ni tetesi tu au gossip, ambapo katika journalism huita yellow journalist. Hawa huandika tetesi ambazo sio kosa kisheria na sio lazima zitokee ili habari ikamilike. Tunahitaji 5W plus H ambazo zote zipo katika habari husika. Hakuna kosa kitaaluma mzee, labda miemko tuna propaganda ambayo ni taaluma ya muhusika aliyesomeshwa China na chama fulani cha siasa. Hakuna anayepinga ubunifu wa kipekee wako bro, ila katika hili propaganda imekuwa kubwa mno. Sasa sijajua unatumia propaganda ipi, black or white propaganda, ili kuweza kutengeneza hoja katika mazingira haya. Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Na unazungumziaje kuhusiana na hii movement ambayo inaendelea kati ya Kitenge pamoja